Khan ametoa wito huo katika maadhimisho ya Maulidi ya wanawake mkoa wa Simiyu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad na kusema tunu ya amani na upendo ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa.
Tukae kama Watanzania bila ya kujali dini, bila ya kujali kabila. Mwalimu Nyerere leo mimi nilikuwa nasikia TBC, maana yeye siku yake si Jumatatu, alitusisitizia sana tuache masuala ya ubaguzi, na ubaguzi unaoharibu ni wa dini na wa ukabila na wa rangi. Sisi wote wa Tanzania.
Swala la wanawake kushiriki shughuli za kiuchumi linasisitizwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Simiyu Prisca Kayombo.
Maendeleo hayana kusema yanatoka kwa baba peke yake. Sisi wanawake tuwe chachu ya maendeleo katika familia zetu. Tukifanya hivyo tutazikomboa familia zetu kiuchumi. Na nashukuru sana, kulikuwa na shughuli moja nimesahau tu, ilikuwa TBC. Nakumbuka Mheshimiwa Mufti alisema na alisisitiza wanawake kwa wanaume kutafuta jinsi ya kujipatia kipato cha kiuchumi.
Jambo lingine limesisitizwa kwa wanawake nchini ni kushiriki kikamilifu katika malezi bora ya watoto kwa kuhakikisha wanakuwa katika misingi ya maadili ya kumcha Mungu.
Mama kasafiri, kamwacha binti yake na baba. Baba hakufanya kosa, kenda kufanya machafu na binti yake wa kumzaa. Ndivyo hivyo mmomonyoko wa maadili. Inafika mara kina mama, ukisafiri kama una binti yako mkubwa utamani kumwacha na baba yake, bora ukamkabidhi hata kwa jirani.
Watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya utandawazi. Watoto wetu wanaharibika kwa sababu majukumu mengi tumewachia kina dada wakazi walee, tukijidai kwamba tuko bize na kazi zetu makazini. Watoto wetu wanaharibika kwa sababu tunawaachia walimu wa shule wachukue majukumu ya kuwalea watoto ambao sisi binafsi kama wazazi tunashindwa kusimama. Ninawaomba wanawake tusimame katika nafasi zetu ili tuweze kulea watoto ambao ni taifa la kesho, ambao tunataka wawe Mama Samia wa kesho.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa JUAKITA amekabidhi taulo za kike kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari mkoani Simiyu.